Usafirishaji katika parking ya La Victoire tunakutana waendeshaji wa driver wengi, tunakutana hata na wale ambao wanatamani kusafiri. Na kwa siku ya leo utatambua ya kama ni siku tatu ambao gavana aliweza weka umri ya kusema ya kama watu wote wanaweza kusafiri tangu Butembo hadi Beni na kuendelea katika province yetu ya Nord Kivu. Na kwa hiyo utatazama malalamiko ni mengi sana, kwa kuwa kunakuwa katiba ambayo imesema ya kama watu wanaweza kubaki katika gari watu wachache kwa kuachiana mpaka, kwa sababu ya kuepuka ugonjwa wa COVID-19 ambao unaokumba ulimwengu kwa siku ya leo. Na ndio maana wengi kati yao waliweza wakilalamika wakisema ya kwamba bei imekuwa kali sana, wakisema ya kwamba hawawezi kujitoshelea kupitia hiyo jambo ambayo imekuwa kwa siku ya leo.
Shie ba sawa, même si ba passager baonekane, mais basha livrer barabara inakuwa wazi, tukabapata tunabeba.
Ndio. Mnashukuru, mnafurahi na ile na.
Tunafurahi na ile juu njala ikosha tua sana. Tulitoka Goma juzi, mala kiwanja jana, tunafika hapa leo.
Bananiita Bale Mwesi, mimi nakuwa taximan wa Beau Voyage ale Kirumba. Tulikuwa nabeba mtu moya kutoka hapa Kirumba, tuko na katia course 20 dolari, mais leo humu tunashindwa kama tufanye nini juu wanaanja sema franga zinakosa, balikuwa bashazoea kwenda na 10 dolari. Sasa bana tunabeba batu mbili batu mbili, leo humu ni mtu moya banakatala kuvoyage juu wanasema mtu moya hatapata 20 dolari, crise inapita.
Sasa kwa kuepuka magonjwa ya COVID-19, wewe kama mwendeshaji pikipiki unajua hatari iliyo barabarani, unashauria nini wale wa passager ambao wanakataa kulipa hizo pesa?
Problème banalia crise, mais ingekuwa heri banazilinda juu ni mgonjwa inapasha ambukiza kila mtu.
Tunakushukuru.
Sasa leo kusafiri inakuwa nguvu, kwani transport imekuwa na bei ya juu sana. Alors kusafiri ishakuwa nguvu sana.
Ndio. Kisha kufatana na hiyo, unawaza nini ndio inaweza kuwa la base ya hiyo bei kupanda, inaacha watu wanashindwa hata kujisaidia?
Bo yenye iko à la base ya ile iko paske nombre ya watu kusafiri mu gari ilipunguka, automatiquement baka diminuer, njo bakaprofiter kupandisha bei kusudi barécupérer ile maplace zenye zilikosa batu juu ya kurespecter distance ya 1 mètre juu ya coronavirus.
Ndio.
Normalement haiko sana hizi siku, mais shida tu yenye iko tu iko juu ya transport kupanda. Alors kusafiri na maactivités zingine zishavunjika paske kusafiri ishakuwa kungumu, watu hawiko naenda tena sana. Kwa majina mimi ni Espoir Matumaini Pitapita.
Ye majina ni Kasereka Sultani. Oh, tunashukuru watu tumekuwa mtatizo moya kufungia wengine fasi nyingine fasi nyingine, si watu wa magari tunakuwa na tatizo juu bila watu hakuna maisha yoyote.
Ndio. Sasa tangu walifungula barabara jana, leo ni siku ya pili, unaona mouvement namna gani? Wa passager biko wanapatikana?
Oh, mvuma iko na tatizo moya juu barabara ya Beni, mara ingine watu wa Goma wanatokeaka Beni, Isiro, Nyanya, me wakati barabara Beni ngali inafungiwa hatuyapata mvuma yoyote.
Ndio. Mara mingi kunakuwa système ya convoi kutoka Butembo kwenda Goma. Eske ile convoi ingali juu ya sécurité yenu?
Ndio inaanza Kanyabayonga.
Ndio.
Kanyabayonga ni bie kabisa. Kwa mubara munini muparke haina tatizo yoyote, wanatusafirisha mzuri sana.
Ndio.
Oh, tunashukuru kwa ile yenye biko na nani. Unajua mara ingine tuko na waza wanatufungia ni kwa faida yetu la, faida yao, lakini ni faida yetu sie wenyewe. Juu bakichunga kila watu mwingine yao, hakuna mwenye atambukiza mwingine.
Ndio.
Kama muko na magonjwa kule mwambukizane nyewe wenyewe, hapana ya kufikishiana.
Tunakushukuru.
Asante.
Sawa.
Nga kutu nasepeli, eza bien. Nauti ti Équateur, naolanda mobali na nga aza soda.
Aza na Goma. Na perdre mbongo ebele mpo na yawa, mbongo esili. Nakumisi Nzambe ndenge banzela efungwami, Nzambe azwa kombo na ngai Mimi. Nasali na Beni 2 semaines.
2 semaines.
Bon, nazalaki na ngai bien, navandaki na kati ya camp, place basoda bazali, bayambaki ngai bien, babandi olia ration mpe bapesaki ngai bien, nazalaki bien. Mimi.
Outi wapi?
Nauti Équateur.
Merci maman. Cette dame avec les deux enfants ont fait 2 semaines à Beni sans pour autant trouver le véhicule pour se rendre vers Goma.
Souffrir depuis tongo tuko hapa hata na mumoya. Mabeni wanafungiana njo tunabebaka. Ifo manake anduka mushikazi, bashikazi hata batusaidie miaisa kwa di. Na ti tulale manake mia mupale. Crise badeni birimba ebele ba Kirumba, unafika Kirumba unakosa na hata kubeba wa. Manake unatoka vide vide na matungulu nakosana matungulu ya safra muta. Magonjwa haiko mema ligira nduka Mungu watusaidie buishe kule tupate cha kukula.
Tunakushukuru.
Kumbe nga ebeni. Neryo batambusi bali bakingula enzira ebeni. Neryo ngaronda nyanzire kumbe abakulu batatubwira.
Acha sema njoo utafunga.
Nanzire abakulu batubwira kumbe naye twabwa ebeni. Bakingula enzira ebeni. Neryo ibwa tukandisye thuthina. Thuthithaheka abandu nabandu thukayishi nabo. Nebeni yikalhwa bakiliya bethu banene kulenga kulengerera omo nzira yegoma Sitsumbiro.
Kitumbiro.
Mulhe tu batulira thubye thukaheka abandu babiri bakingule nenzira. Mulhe munene wonoyo.
Rama kushima.
Kwa majina ni Kambale Msitu Jason, nikiwa secrétaire permanent wa ASECO section ville de Butembo.
Ndio. Tangu muda mchache waliweza kufungua barabara Butembo Beni, unaweza tuelezea kifupi gani kuhusu jambo hiyo?
Ndiyo, ni jambo la muhimu sana, ndiyo wametufungulia tena kazi, tunasema asante kwa waongozi, lakini tunakuta dongi ba client yetu vraiment banakuwa pénalisés musaske tulikuwa nabeba six personnes mu voiture, leo tunaanza beba trois personnes. Sasa pour que tuweze kupata kale ka recette, il faut tunatia bei ya $12 kwa kila mutu. Banashindwa voyager parce que bei inakuwa yulu sana na ile inacha tuna perdre ba clientèle yetu. Ndiyo, kuhusu hii jambo gouvernement yetu ingepashwa tusaidia, itutafutie sawa vile macache-nez ziweze saidia ba wateja wetu na iongeze tena karibu tuko na karibu 4 personnes mwa hata mu voiture ipime saidia tena kupunguza ile bei yenye inakuwa yulu.
Unaweza évaluer depuis ile siku walifungula barabara mpaka sasa watu ngapi bame voyager na kuitika facilement ile bei?
Ndiyo, kuvoyager batu biko na voyager agute, ba passager vraiment banashindwa lipa ile bei juu inakuwa yulu sana. Ndio tulipenda waongozi watusaidie, kama tutaongeza tena mtu moya omwe tena tupime punguza kwa ile bei kidogo, juu kila mtu apime jiretrouver, juu ni population tumepima pénaliser.
Ndio. Wakati mwa fulani bashoferi walikuwa na réclamer ku fa échange, donc wafuso asibebe tena passager na wa pour que iweze kusaidia wale ba mavoiture. Eske mushakaweza kuongelea ile jambo inapata mwangaza?
Antuka ile jambo inashindikana, wakubwa wote waweze kufuatilia ile jambo paske leo sasa fuso na madina njo zinabeba sasa watu wengi, sasa mavoitures zinakosa watu. Njo tulipenda wakubwa wetu watusaidie waweze kufuatilia wale watu ili kila kitu kiende kwa utaratibu na uzuri.
Nani mwenyewe anahusika na kuréglementer vile vyote?
Ni batu ya transport, batu ya Transcom ndio wanapaswa fuatilia ile mambo pamoja na wakubwa wa muji.
Kwa kuwaza kwako, wakipunguza ile nombre, contamination haitakuwa tena au risque itapunguka sana, wala vitakuwa tena namna gani?
Kupunguza nombre banaweza katala ta punguza nombre, mais batutafutie ma moyen préventif juu tuweze kuprotéger population yetu.
Tunakushukuru.
Nasi tunawashukuru.
Mambo kaka. Je, unaweza jitambulisha kwa watazamaji wetu wa radio na television, wanakuita nani?
Anaitwa Musa Shabani.
Kaka Musa, tunapatikana hapa ku parking, unaweza tuambia umekuja kufanya nini?
Mimi nakuja hapo ni msafiri.
Kufatana na hali ya usafirishaji kwa siku hizi, wamesema kama bei imepanda, we umeona namna gani?
Ndio, bei imepanda zaidi tena zaidi kabisa. Sisi wasafiri wenyewe kabisa tunateseka zaidi kabisa.
Ndio. Kusafiri uko mcommerçant ou bien tu unaenda ona famille?
Mimi nasafiri, mimi ni mfanya biashara.
Ndio. We kama mfanyabiashara, hii étape yote tangu siku fulani ambao walipana confinement watu wabakie kunyumba mpaka leo, uliona namna gani?
Hii confinement hii kabisa imetushusha kabisa budget, mtu akicalculer budget kabisa tushaingiza mapertes zaidi kwa ajili ya kupandisha bei ya safari.
Ndio. Mimi mlikuwa natuma mizigo?
Mizigo zinaenda.
Ndio. Sasa kufatana leo na hali ya hewa, taux ya dolare inapanda, uliuza vitu mungapi siku ya leo, mtaux ya ngapi?
Leo tu inapanda kabisa, tu ni mbalimbali. Kila fazi kuna tu hapo.
Ndio.
Kila fazi ya 1850, 1900.
1850, 1900. Par rapport na ile na bei ya usafirishaji, unaona kama mtaweza kujiadapter facilement ou bien namna gani?
Bon, tutajiadapter parce que wanasema on est habitué par la répétition des exercices. Parce que c'est tuna vivre tout, tutajiadapter
Ndio. Kisha unatoka hapa mpaka wafasi gani?
mpaka uchi.
Kutoka Butembo mpaka Oicha. Umeshukuru kameme kufungula barabara watu waanje voyager?
Ndio, kama nimeshukuru kwanza, nimeshukuru gouverneur wetu kabisa kufungula ile.
Ndio.
Wakati alikuwa anaifunga ilikuwa iko danger moya mbogo yenyewe ilikuwa ishindia.
Ndio. Sasa una mpango gani wala una oni gani yenye ambao unaweza toa kwa gouvernement yetu kufatana na hiyo ugumu ya bei ya taux ya dolari?
Bon, kufatana na hii tu ya bei, mamesures zake tu zenye itatia tu. Ndio.
Sawa, tunakushukuru. Jambo ndugu.
Jambo sana. Jina langu kwanza ni Kambale Tsongo Kizito. Kwa hii association niko kama vile conseiller.
Ndio. Kuna muda mchache ambao tumesikia kama barabarani askari na watu fulani fulani wanaendelea kuweka fujo wakilomba wa shofer franga nyingi ambazo hazina mwelekeo. Una jambo gani kuhusu hiyo jambo?
Jambo hiyo kama sisi wakubwa wa madereva sisi ndio tunahusika na kupeleka malalamiko yao mbele, tunapasha ipeleka kusudi wapate solution. Wametuambia tumejaribu kufanya correspondance kwa wakubwa, surtout kuma problème za barabara, tracasserie iko mingi kama vile Goma, vile kutoka hapa Butembo, vile kwenda Ituri, lakini tumefanya macorrespondance, tunaongea tu jibu kutoka wakubwa, puisque hatuna lingine la kufanya ila kulia wakubwa waangalie jinsi ya kufuatilia hiyo jambo.
Kufuatana na pesa ambao wanapokea kwa wapita njia, tuseme wa passager, eske zile franga zinatosha kwa kulipa taksi barabarani, kwa kulipa patron na mahitaji ingine mbalimbali?
Kuhusu pesa, pesa zingepasha tosha kufuatana na ma documents au na taxe fulani zinajulikana kiserikali, hizo franga zingepasha kutosha, lakini wakati barabara inajaa na watu wa kulomba pesa pasipo document fulani, haujue franga inaenda ku trésor public ama inaenda kwa mifuko ya watu. Ndio maana franga inakosa, kwa shoferi wanatoka wanashindwa kujiretrouver ndani ya kazi yao.
Ndio, tunakushukuru.
Ndio, nami nawashukuru pia.
Sawa, merci.
Ile.